بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله قربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وزين أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tuendelea na kwa taufiki ya Allah na kitabu hiki cha Al-Lumai katika Usulul Fiqh cha Sheikh Shirazi. Na tumefika katika mlango asema Shekhe, babu bayani alfardhi walwajibi wasunnati wanadbi. Naam, huu ni mlango wa kubainisha faradhi na wajib na sunna na nadb. Naam. Hapa kihakika mtu anaweza kuuliza, lakini si alikuwa ashazungumzia aina ya hizi ahkam, ni vipi hapa, mbona ametaja hivi? Naam. Hapa yani shekhe azungumzia tofauti baina ya wajib na faradhi. Je, kuna tofauti? Je, hakuna? Maana kuna khilafu baina ya maulama. Si ati yozungumzia taarifu ya wajib nini, taarifu ya mandub nini, khalas hayo yashatangulia. Naam. Asema shekhe, walwajibu walfardu walmaktubatu wahidun. Asema wajibu na faradhi na maktuba, maktuba iliyoandikwa juu yetu yani. Walwajibu na wajibu, walfardu na faradhi, walmaktubatu na iliyoandikwa juu yetu, wahidun. Hizi zote zina maana moja. Hizi zote zina maana moja, zote ni mutaradifati. Asema shekhe, wa huwa ma yataallaqu al-iqabu bitarkihi, na hiyo ni ile ambayo imefungamana nayo iqabu katika kuiwata. Ukiiwata wapata iqabu. Wa huwa, nayo ni ile ambayo yataallaqu al-iqabu, imetaallaqi, imefungamana na iqabu na madhambi, bitarkihi, kwa kuiwacha. Yani ma maana dhalik, yani la yajuzu tarkuhu, yani faradhi na wajibu na maktuba ni kitu ambacho haifai kukiwacha. Asema Sheikh rahmatullah alayhi, wagala ashabu Abi Hanifa, na wakasema masahibi wa Abi Hanifa, yani watu wa madhehebu yake. Asema alwajibu ma thabata wujubuhu bidalilin mujtahadin fihi. Wajibu nini? Wakaja watu wa Abi Hanifa, madhhabi ya Abi Hanifa kidogo kuna tofauti. Na hii tofauti hata kwenye furui huwa inasikika. Utasikia watakwambia wale madhhabi ya Abi Hanifa, bwana Fatiha kwenye swala si faradhi lakini ni wajibu. Fatiha kwenye swala si faradhi lakini ni wajibu. Tofauti ni nini? Kwetu sisi Fatiha ni wajibu, Fatiha ni faradhi, Fatiha ni rukni, Fatiha. Kwao la, kuna tofauti kidogo. Akwambia alwajibu ma thabata wujubuhu bidalilin mujtahadin fihi, wajibu ni ile ambayo imethibitika uwajibu wake, imethibitika uwajibu wake kwa dalili mujtahadin fihi, dalili iliyofanywa ijtihadi. Dalili iliyofanywa nini? Ijtihadi. Yani si dalili ya itwaje qat'i. Dalili iliyofanywa ijtihadi si dalili ya kukata. Bidalilin mujtahadin fihi, kwa dalili iliyofanywa ijtihadi, yani dalil dhanni, yani dalil dhanni. Kama ilivyotangulia katika vitabu vya kwanza viwili, tuseme Alwaraqati na Nazm Alwaraqati. Mwanafunzi mpaka hapa yajua sasa kuna dalili inaitwa qat'iyatu thubuti, qat'iyatu dilala. Kisha kuna qat'iyatu thubuti, dhanniyatu dilala. Kisha kuna dhanniyatu thubuti, dhanniyatu dilala. Wengine wasema pia nayo kuna dhanniyatu thubuti, qat'iyatu dilala, lakini hapa kidogo kuna wakfa. Naam. Almuhim, hizi aina za dalili, ile dhanniyatu thubuti ama dhanniyatu dilala, Dalili yoyote ambayo ni dhanniyatu ad-dilala, basi hii ni ndio inaingia katika dalili dhanni, ni dalili ambayo imefanyiwa ijtihadi. Maana yake imma kuthibiti kwake si kwa yaqini, ni kwa dhanna, ama si mambo ya upande wa kuthibiti, bali kuifahamu kwake, yani ni dalili ambayo inaweza kufanyiwa, inaweza kuwa na fahamu zaidi ya mbili ama zaidi ya moja, afwan, inaweza kufahamika zaidi ya namna moja. Tamam, hii inaitwa dhanniyatu dilala, inaitwa dhanniyatu ad-dilala. Dalili ambayo inaweza kufahamika kwa zaidi ya fahamu moja inaitwa dhanniyatu ad-dilala. Na dalili ambayo haikuthibiti kwa tawaturi, imma si kwa Qur'ani, haikuthubutu imma kwa Qur'ani ama haikuthubutu kwa tawatur, yani kwa hadithi mutawatir, basi dalili ile huitwa dhanniyatu thubuti. Sasa akwambia hapa shekhe, alwajibu ma thabata wujubuhu bidalilin mujtahidin fihi, wajibu ni ile ambayo imethubutu uwajibu wake, imethubutika uwajibu wake kwa dalili ambayo imefanywa ijtihadi, yani dalil dhanni. Hii ni kauli ya madhhab ya al-Imam al-A'zam Imam Abi Hanifa. Kalwitri, angalia kama witiri, angalia sasa hapa ndo kuna kuja tofauti. Kama witri wal udhiya, na kutinda kwao wao, wal udhiya indahum, na kutinda kwao wao. Witri ukiangalia ile hadithi bwana Mtume anasemaje? Autiru ya ahla alqur'ani, swalini witri, fanyeni witri enyi watu wa Qur'ani. Hii imekuja hapa ni fi'lu amri, imekuja hapa ni fi'lu amri, lakini kuna dalili nyingine sisi madhehebu zetu tumetumia ikaonyesha kuwa witri si nini, si lazima. Kama inshallah Mungu akitupa uhai na uzima tutaeleza kwenye madarasa mengine. Sasa hapa tumepata dalili nyingine, kumaanisha dalili hii ya autiru inaweza kufahamika kuwa witri ni sunna, naweza kufahamika kuwa witri nini, ni wajibu. Basi hii ni dalili dhanni, yani ni dhanniyatu dilala, ni dhanniyatu ad-dilala, pia ni dhanniyatu thubuti, maana hadithi yenyewe ni hadith ahad, kwa hiyo pia ni dhanniyatu athubuti. Basi kama ile swala ya witri, madhhabu ya Abi Hanifa kwambia alwitru wajibatun au alwitru wajibun, witri ni wajibu, si faradhi tofauti. Ambapo kwetu tukwambia la, witri ni sunna bwana. Akwambia wal udhiya, na udhiya vile vile, udhiya ile kuchinja siku ya Eid al-Adha kwao ni wajibu kwa mwenye uwezo. Asema Sheikh, wal fardu, na faradhi, ma thabata wujubuhu bidalilin maqtu'in bihi. Faradhi ni ile ambayo imethibiti uwajibu wake kwa dalili ya kukata. Sasa hapa ndo khilafu baina yetu na baina ya Ahnaf. Anasema kasalawati alkhamsi wazakawati almafruḍa, kama swala tano na zaka zile zilizofaradhiwa, wama ashbahaha, na ilofanana na hizi. Tamam, alhamdulillah. Manake swala tano, waqimu salata, sio imethubutu katika Qur'ani, wa atu zakata imethubutu katika Qur'ani. Jana. Kwa hiyo pale wanaita wao hii ni faradhi. Wao ndo wanatofautisha baina ya faradhi na nini na wajibu. Asema wama ashbaha, na ilofanana na hizi. Asema hadha khata'un. Sasa hapa yeye anarajih kauli yetu taban, anarajih kauli ya madhehebu yetu. Kwa hiyo atasema hadha khata taban, hadha fi madhhabina, sio, lakini mujtahid mwingine ana rai nyingine. Akwambia wa hadha khata'un, na hii ni makosa, lianna tariqa al-asma'i ash-shar'u wal-lugha, kwa sababu ile njia ya majina, yani kitu kinachotubainishia maana ya maneno, tariqa al-asma, yani njia ya majina inayotubainishia maana ya maneno nini? Anasema ash-shar'u ni sheria, wal-lugha na lugha. Sisi tukitaka kujua neno fulani maana yake nini, tuenda kwenye sheria. Tukitaka kujua maana ya neno fulani nini, tuenda kwenye nini? Lugha. Sasa asema shekhe, wal istimal, na pia namna ya istimali, afwan, yani mambo matatu. Anasema ni sheria na ni lugha na ni istimali. Ukiangalia, ukitaka kujua maana ya neno, waangalia sheria, waangalia lugha, waangalia namna ilivyotumika, ili ujue hapa pamependelewa nini, hapa pamekusudiwa nini. Sasa asema shekhe, walaysa fi shay'in min dhalika farqun, na hakuna kitu katika hivi vitu vitatu tulivyovitaja, hakuna farqi yoyote, hakuna tofauti yoyote. Yani sheria haijatuonyesha kuwa kuna tofauti baina ya neno wajib na faradhi, na pia lugha haijatuonyesha kuwa kuna tofauti baina ya faradhi na wajibu, na pia istimali, yani namna ile neno lilivyotumika au namna haya maneno mawili yalivyotumika, hakuna sehemu imeashiria kuwa kuna tofauti baina ya wajibu na nini na faradhi. Sasa akwambia shekhe, Walaysa fi shay'in min dhalika farqun, na hakuna tofauti baina ma thabata bidalilin maqtu'in bihi au bitariqin mujtahadin fihi. Asema na hakuna tofauti ukiangalia sheria, ukiangalia lugha na ukiangalia namna ya kutumia yaani matumizi, hakuna, hawajatuonyesha tofauti yoyote baina ya kitu kilichothubutu kwa dalili ya kukata na kitu kilichothubutu kwa dalili ya ijtihadi, hakuna. Sasa hiyo ndio itwaje hujja ya al-Imam Ash-Shirazi. Naam. Asema Sheikh faslun, kigawanyo. Wa amma sunnatu, ama sunna. Sasa eleza itwaje katika sunna, na pia kuna maelezo pale. Wa amma sunnatu, ama hiyo sunna, na sunna kilugha taban ni njia. As-sunna ay at-tariq. Man sanna fil islami sunnatan hasana, mwenye kuleta njia njema, mwenye kuanzisha njia njema katika Uislamu. Wakati paka mwisho. Wa amma sunnatu, ama sunna, fama rusima liyuhtadha bihi au liyahtadhi bihi ala sabili alistihbabi. Asema sunna maana yake nini? Ni ile ambayo imewekwa. Fama rusima ay fama wudhi'a, ni ile ambayo imewekwa, yani fahuwa marusima, ni ile ambayo imewekwa ama marusima ay ma wudhi'a liyuhtadha bihi au liyahtadhiya bihi, yani ifanyike kwa wingi, ay yu'malu bihi, liyahtadhiya bihi ay liya'mala bihi, itumike, ifanywe kazi. Sunna ni kitu iliyowekwa ifanywe kazi, ifanyiwe kazi ala sabili alistihbabi, kwa namna ya nini? Ya istihbabi, ya kupendekeza. Yani maanahu ma talabahu shari'u talaban ghaira jazimin, ni kitu ambacho sheria imekitaka, sheria imekifanya, iitwaje, imekiita mtu akifanye, imetaka sheria kifanywe kile kitu, lakini matakwa ambayo si ya kukata, talaban ghaira jazimin. Na mandubi tushazungumzia kule, tukizungumzia yani itaje hizi ahkamu, ilikuwa tushazungumzia maana ya mandubi au maana ya sunna kwa undani. Asema shekhe, wahia, na hiyo ambayo sasa ni as-sunna, wahia wanaflu, yani neno as-sunna, wanaflu na neno an-nafl, wanadbu na neno an-nadb, bimaana wahid, bimaana wahid, inakuja kwa maana moja. Marhaba, hizi tatu zote maana yake ni moja. Wa minan nasi, na kuna miongoni mwa watu mangala waliosema as-sunnatu ma tarattaba, sunna ni ile ambayo imewekwa ikaririwe, iwe yafanywa kwa muadhaba, yani wewe uwe wafanya kila wakati sunna. Sasa hapa wametofautisha baina ya sunna na nafli na nadbi, ushaona. Asema shekhe, sunna ni ile ambayo, yani baadhi ya maulama wasema sunna ni ile ambayo imewekwa kwa kuendelea, yani usikose, yani ma tarataba ay wudi'a liwadhaba alaiha, wudi'a liwadhaba alayhi, kitu kilichowekwa yule mwenye kukifanya aendelee nacho, awe akifanya kila siku, shaona, ama kila ule wakati ukifika anafanya, kila wakati ule ukifika anafanya. Hii ndio nini? Ndio sunna kwa baadhi ya maulama. Asema shekhe, kasuna ni ratiba, kama zile swala sunna za ratiba, sunna za ratiba yani maa alfaraid, zile zilizo pamoja na faradhi. Hizi ni zile sunna kablia, baadia, zile za ratiba, kablia, baadia hizi kuna muakada, kuna ghair muakada, lakini ratiba. Yani hizi sunna hizi zimewekwa ili ziendelee, yani kila siku, kila wakati wa swala mtu yafanya, kila wakati wa swala mtu yafanya, kila wakati wa swala mtu yafanya. Basi hizi ndio zaitwa ni sunna kwa kauli ya hawa maulama wengine. Yani anasema wa minan nasi, sio na miongoni mwa watu, yani maulama wengine. Anasema kasuna ni ratibati ma'al faraid, kama sunna zile za ratiba zilizofungamanishwa na swala ma'al faraid, pamoja na swala za nini, za faradhi. Asema shekhe, wanaflu wanadbu, na nafli na nadbu. Asema mazada ala dhalika, asema ni iliongezeka juu ya hiyo, ni zile ambazo, yani kwa kifupi nafli na nadb ni zile ambazo si ratiba, sunna zozote ambazo si ratiba, yani si za kuendelea. Utaswali tu lillahi, utaswali tahiyatul masjidi, utaswali salatul istikhara, utaswali salatul haja. Hizi si ratiba, basi hizi haziingii katika sunna, bali zinaingia katika nini? Katika an-nafl ama an-nadb. Tumeelewana? Hiyo ni kauli ya pili kama tulivyosema. Asema shekhe, wa hadha, yani wa hadha al-farq, yani dahini na kubainika huu ama na tofauti hini, asema la yasihu, wa hadha la yasihu, na hii haisihi bwana, hii tofauti hii haisihi.
Kwa sababu gani asema? Lianna kullama warada ash-shar'u biistihbabihi fahuwa sunnatun sawa'an kana ratiban au ghaira ratibin fala ma'na lihadha al-farq. Asema kwa sababu kila kilichopokewa kutokana na sheria, kila ambacho sheria imepokea ikasema kuwa hiki ni sunna, hiki ni mustahabun, fahuwa sunna, hiki chapendekeza bistihbabihi, kila kilichopokewa na sheria kuwa kinapendekeza, fahuwa sunna, basi hicho ni nini? Ni sunna. Sawaan, sawa sawa, kana ratiban au ghaira ratibin, ikiwa ile ni ratib, yani kitu cha kukaririka kila wakati kila siku, au ghaira ratib, ama si ratib, si cha kukaririka, ni kitu cha kufanya mara moja na mtu kwenda zake. Kwa hiyo sawa kile kitu ni cha kufanywa sana, cha kukaririwa, cha kuendelea ama si cha kuendelea, zote huitwa ni sunna, zote huitwa ni sunna. Sawa. Fala maana li hadha alfarq, basi hakuna maana katika kubainisha huku, hakuna haja kubainisha huku, manake wewe ushaniambia kuwa sunna ni sawa, ni ya kuendelea ama si ya kuendelea, na nafli ni ile ambayo si ya kuendelea. Tofauti iko? Hakuna tofauti, hakuna tofauti. Na kilugha pia wao wenyewe wasema hakuna nini tofauti, ingawa baadhi ya maulama kama Al-Qadhi Hussein ndio miongoni mwa wale waliotofautisha yani baina hizi. Asema Sheikh faslun, hiki ni kigawanyo. Asema idha gala as-sahabiyu amara Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bikadha, akisema sahaba ameamrisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam bikadha, ameamrisha juu ya jambo fulani, ameamrisha juu ya jambo fulani, basi wajaba qabuluha, wajaba qabuluhu, afwan, wajaba qabuluhu, ni wajibu kukubali maneno yale, ni wajibu kukubali maneno yale. Wayasiru kama law qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam amartu bi kadha, na inakuwa neno hili la huyu sahaba aliyosema amara Rasulullah, inakuwa neno hili limefanana na nini? Ni kama akisema Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amartu bikadha, nimeamrisha juu ya jambo fulani, ama kwa jambo fulani, nimeamrisha mfanye jambo fulani. Yani sahaba akisema Bwana Mtume ametuamrisha, ni kama ambaye Bwana Mtume amesema amartu bikadha, kama Bwana Mtume kusema nini? Amartu bikadha. Ile ile hukumu ya Bwana Mtume kusema amartu bikadha, basi ndio hiyo hiyo hukumu kama sahaba akisema amara Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam bikadha. Lakini hii ni kauli ya wengi katika maulama. Waqala Daud, na akasema Daud huyu adh-Dhahiri, asema waqala Daud, na akasema Daud, la yuqbalu, haikubaliki, hatta yungala lafdhuhu, ama hatta yangula lafdhahu, imma hatta yungala lafdhuhu ama hatta yangula lafdhahu. Haikubaliwi hii mpaka ipokewe lafdhi yenyewe, yani lafdhi ya Bwana Mtume, yani lafdhi ya nani? Ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yani lau angekuja sahaba akasema Bwana Mtume amesema aqimu salata, angalia, lau angekuja Bwana Mtume asemaje? Aqimu salata, khalas, pale hakuna wasiwasi, moja kwa moja tutakubali, manake pale amenukuu lafdhi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini akija akisema Bwana Mtume ameamrisha, angalia pale hajanukuu ni maneno ya Mtume, tofauti sio? Pale hajanukuu nini? Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa kwa sababu hajanukuu hapa sasa ndo kuna maneno hapa, ndo kuna matatizo hapa, ndo maulama kidogo wanafanya nini? Wanakhtalifiana. Jumhurul madhahib wanasema la, madamu amesema amara an-nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam ama amara Rasulullah, basi inatosha. Lakini Daud adh-Dhahiri asemaje? La yukbalu hatta yangula lafdhahu, hakubaliwi yule maneno yake mpaka anukuu maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na dalili yake ni nini? Adh-Dhahiri Daud asema, manake Daudi, kwa sababu wale maulama wenyewe wamekhtalifiana kuhusiana na amri. Je, hii ni amri ama hii si amri? Yani kuna baadhi ya vitu Bwana Mtume amesema, maulama wakaja wakakhtalifiana, je, hii ni amri ama hii si nini? Ama hii si amri? Tumeelewa? Utaona katika jambo labda mwanachuoni fulani anasema hii ni amri, mwanachuoni mwingine anasema hii si amri, mwanachuoni fulani anasema hii ni amri, mwanachuoni mwingine anasema hii si amri. Kwa hivyo wamekhtalifiana maulama katika taarifu ya amri yenyewe. Sasa ikiwa wao wenyewe, yani si taarifa afwan, katika itwaje tatbiki ya amri. Sasa ikiwa wao wamekhtalifiana, basi takuwa pia maswahaba labda wamekhtalifiana. Sasa huyu sahaba kusema amarana, inaweza kuwa sahaba mwingine anasema la, Bwana Mtume hakutuamrisha. Ndio maana Daud adh-Dhahiri akasema basi haikubaliki neno lake mpaka atunukulie, haikubaliki neno lake mpaka atunukulie maneno ya Bwana Mtume yenyewe. Lakini dalili yetu nini? Asema Sheikh rahmatullah alayhi Ash-Shirazi, wa dalilu ala ma qulnahu, na dalili ya tulichokisema sisi huwa anna rawi, ni kuwa yule mpokezi musaddaqun fima yarwihi au musaddiqun fima yarwihi. Imma musaddaqun yani mwenye kuaminika, au musaddiqun ama ni mkweli, fima yarwihi, katika yale aliyopokea ama katika yale anayoyapokea, kwa sababu yeye ni mwadilifu, sio ni sahaba. Manake pale mwanzo wa fasli amesemaje? Idha gala sahabi, kwa sababu yeye ni sahaba, fa huwa musaddaqun fima yarwihi, basi yeye yuaminika katika yale anayofanya anayopokea, liadalatihi taban, kwa sababu yeye ni mwadilifu. Na hii ndio ijmaa ya ahlu sunna kuwa masahaba ni waadilifu. Tamam. Asema shekhe, wa huwa arifun bil amri, wa huwa arifun bil amri wan nahi. Angalia sasa inakuja ile istidlali ya kupinga istidlali ya nani? Ya Daud adh-Dhahiri. Asema wa huwa, naye huyu sahaba, arifun bil amri wan nahi, anajua uzuri, anajua sawa sawa amri nini na nahi nini, amri maamrisho ni nini na makatazo ama nakatazo ni nini, amrisho ni nini na katazo ni nini, anajua sawa sawa. Kwa sababu gani? Asema li'annahu lughatahu, li'annahu lughatuhu, kwa sababu hiyo ni lugha yake, Kiarabu ni lugha yake. Ushaona? Fawajaba an yuqbala, basi ikawa ni wajibu ikubalike, akubaliwe huyu, ilikuwa ni wajibu akubaliwe, kasairi ma yarwihi, kama mengine anayofanya nini, anayopokea. Naam. Ile kauli ya Daud adh-Dhahiri kusema kuwa wamekhtalifiana, ile haikubaliki na inarudiwa, inaambiwa kuwa hawa maswahaba walikuwa a'raf bil arabia, wao walikuwa wajua zaidi Kiarabu. Kwa hiyo akikwambia amarana ni kweli ni amarana. Wazi? Tamam. Asema faslun wakadhalika in qala min sunnati kadha, asema na vile vile akisema sahaba min sunnati kadha, katika sunna ni kitu kadha, asema humila ala sunnati nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam, inabebwa kuwa ni sunna ya bwana mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Inafahamika kuwa hapa amekusudia sunna ya bwana mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sawa, moja kwa moja akisema hivyo. Kwa sababu gani? Hoja yetu nini? Kwa sababu yeye ndio mwenye kuleta sheria, sio? Huwa al-musharri', an-nabii huwa al-musharri'. Fa idha utliqa as-sunna yuqsadu bihi sunnatu an-nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yani yeye bwana mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ndio mwenye kutuwekea sheria. Sasa akija sahaba akisema mina sunnati kadha, na yajulikana kuwa mwenye kutuwekea sheria al-musharri' ama al-muballigh anillah ni bwana mtume. Sasa haiwezekani yeye aseme mina sunna na maanisha kwa mfano min sunnati nas, yaqi itakuwa akisema mina sunna yani min sunnati nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndio maana akisema sahaba yote akisema mina sunnati moja kwa moja ile inahesabika kuwa amemaanisha pale sunna nani? Sunna ya bwana mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kisha asema shekhe, wa amma idha gala amara fulanun bikadha au umira, afwan, wa amma idha gala umira fulanun bikadha. Angalia hapa muhimu, umira mabni lilmajhuli, na akisema mtu fulani aliamrishwa afanye jambo fulani, au umirna au nuhina, ama tumeamrishwa sisi au nuhina au tukakatazwa, hizi zote zafa kwa mabni lilmajhuli. Kisha asema shekhe walam yusammi al-amir, walam yusammi al-amira, na wala asimtaje yule mwenye kuamrisha. Asema humila dhalika ala rasuli sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Asema ile itabebwa, itafahamika kuwa yule mwenye kuamrisha, humila dhalika, yani humila dhalika al-amiru, itabebwa ijulikane huyo mwenye kuamrisha juu ya nani? Juu ya bwana mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Itajulikana kuwa ni mtume. Kwa sababu gani? Kwa sababu vile vile tulioeleza sababu iliyopita, li'annahu al-musharri', li'annahu al-musharri', kwa sababu yeye ndio mwenye kuweka sheria, yeye ndio mwenye kuamrisha na kukataza, na yeye ndio mwenye kubalighisha kutoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Sawa. Lakini asema wagala ashabu Abi Hanifa, na wakasema watu wa madhehebu ya Abi Hanifa, la yuhmalu ala dhalika illa bidalili, haibebwi juu ya hiyo isipokuwa kwa nini? Isipokuwa kwa dalili. Yani hatutohesabu, hatutofahamu kuwa mwenye kuamrisha ni bwana mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam isipokuwa kwa dalili. Lazima tupate dalili. Kisha sema wa huwa gaulu Abi Bakrin As-Sairafi, na hiyo ni kauli ya huyu imamu mkubwa katika ashabi Shafi'ia akiitwa Abu Bakrin As-Sairafi.
Asema wa hadha ghairu sahihi, na hii si sahihi. Taban hapa akisema ghairu sahihi, yani katika madhehebu yetu sio, na wale madhehebu mengine wao wana hujja zao. Asema wa hadha ghairu sahihi, na hii si sahihi, lianna alladhi yuhtaju biamrihi wa nahihi wa sunnatihi huwa ar-rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Asema hii si sahihi kwa sababu gani? Yule ambaye kwake ni huja, maneno yake ni huja, amri yake ni huja, makatazo yake ni huja, sunna yake ni huja, nani? Huwa rasul, ni bwana mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fa idha atlaqa as-sahabi dhalika, basi sahaba akifanya itlaqi, akileta kwa itlaqi, akisema minas sunnati, akisema tu minas sunnati, hivi ni itlaqi sio mutlaq, akileta kwa itlaqi. Fa idha atlaqa as-sahabi, basi akileta kwa itlaqi yule sahaba dhalika, hiyo yani hiyo sunna ama amri ama nahi, asema wajaba an yuhmala alayhi, inakuwa ni wajibu ibebwe, kumaanisha kuwa ni sunna ya bwana mtume sallallahu alayhi wasallam. Kama vile tulivyoeleza zile dalili mbili ama ile hoja mbili, tukasema kwa sababu yeye bwana mtume ndio musharri. Yani sahaba akija akisema si tumeamrishwa, kwa mfano sahaba alikuwa atakuonyesha kuwa kitu fulani ni wajibu, akaja akasema tumeamrishwa, tuliamrishwa tufanye kadhaa, itakuwaje anamaanisha mtu asokuwa mtume na bwana mtume peke yake ndio hujja? Yani lau ingekuwa sahaba ameamrishwa na mtu mwingine, sawa, ambaye si bwana mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ile si hujja, sio, ile ni rai tu ya mtu. Sasa akija sahaba akwambia umirna, tumeamrishwa, nuhina, tumekatazwa, hii ni dalili ya kuwa mimi na hii ninachokisema ni hujja, na hakuna hujja kwa sababu isipokuwa kwa nani? Kwa bwana mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kumaanisha nikisema hadhihi minas sunna, hii ni katika sunna, moja kwa moja yamaanisha ni nani? Bwana mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wasahbihi wasallam. Naam. Na hii ndio rai ama hii ndio kauli ya jumhur itwaje jumhur ash-Shafi'iyya, wengi katika madhehebu ya Shafi'iyya, hii ndio itwaje hukumu. Naam. Inshallah katika madarasa atakayokuja tutazungumzia babul gauli fi nahi, atazungumzia sasa makatazo. Sallallahu ala sayidina Muhammad an-nabiy al-ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi awwalan wa akhira.